Kaunti 12 humu nchini ziko kwenye hatari ya kuathirika na ukame. Shirika la Red Cross sasa linasema kwamba ni hali ambayo huenda ikaendelea kushuhudiwa kwa miezi kadhaa ijayo. Na huku kaunti za Turkana, Garissa, Wajir na Marsabit zikiorodheshwa kuwa zile zilizoathirika zaidi, watoto katika kaunti hizo wako katika hatari ya kukosa lishe bora.
Katika mwezi Machi na Aprili, kaunti tatu za Marsabit, Isiolo na Mandera ziliomba msaada kutokana na hali ya ukame iliyoshuhudiwa. Miezi 4 baadaye, shirika la Red Cross limeorodhesha kaunti hizo kuwa miongoni mwa 12 ambazo ziko katika hatari ya kushuhudia makali ya ukame. Kaunti hizo zikiwa Isiolo, Mandera, Kilifi, Tana River, Lamu, Samburu, Makueni na Laikipia. Kaunti za Turkana, Garissa, Wajir na Marsabit zikiwa zimeathirika zaidi.
At least 2.1 million Kenyans are at risk of the effect of drought. And this is where we have also heard that a lot of actions are asked for.
Kati ya kaunti 23 zilizoko kwenye mikoa kame, shirika hilo linatarajia kuwa 20 kati yazo zitakuwa katika hali mbaya iwapo hatua hazitachukuliwa.
We also have to be careful to ensure that even as we reach out to communities, especially when we are doing food distribution, we've had to change our strategies to ensure that we do not put communities at risk, and we also don't put our staff and volunteers at risk.
Kwa sasa lengo kuu limesalia kusambaza vyakula kwa familia zilizoko hatarini pamoja na kukarabati vituo 36 vya maji vitakavyowasaidia wakazi hao na mifugo wao. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.